Wale nyinyi mliovaa barakoa simameni. Mliovaa barakoa huko simameni. Nyinyi mliovaa barakoa vueni barakoa zenu hizo. Vua barakoa, tuko sehemu salama na muendelee kukaa mkiwa utulivu kabisa. Kaeni tahadhari, lakini pia tusipeane hofu wananchi. Nimetumia jukumu hili kuwatoa nje kwa sababu wanaleta hofu katika baraza. Mmeona madiwani wote walioko hapa, tuko madiwani karibia 30, wako viongozi wa serikali, viongozi wa vyama walioalikwa na wageni waliokuwa mbalimbali, hawajavaa barakoa hata mmoja. Kulikuja kundi la watu wamevaa barakoa, jambo ambalo wanaamini kama halmashauri ina corona. Mimi nimewatoa nje, nimewaambia wavue barakoa hizo na wamevua. Hofu katika wananchi wetu. Nimewaambia wavue kwa sababu waendelee kuamini kwamba corona isiingie kwenye mindset zao. Corona ipo, tunaweza kujikinga, lakini manispaa ya Moshi haina corona, na ndio maana nikawaambia vueni barakoa na msikize kikao, kama ambavyo tunaamini kwamba tunapaswa kujikinga, lakini tusitiane hofu. Na nimeendelea kuelekeza katika baraza langu la manispaa, sitaruhusu mtu yoyote kuingia na barakoa katika kikao changu, kwani tunaamini tuko salama salimini.
Swala la meya kutuambia tuvue barakoa nimelielewa na nimelipokea kwa jinsi ilivyo, ila Watanzania tunakuwa tumeambiwa tujilinde. Kwa hiyo nilikuwa nimejilinda, ila kwa natambua kwamba Tanzania corona hamna, ila kujilinda ni jambo ambalo ni la msingi popote utakapokuwa.
Tukio la kuingia kwenye kikao chetu cha siku ya leo na kupewa agizo la kusema kwamba tuvue barakoa, kiukweli nimelipokea na halikuwa sawa kirahisi rahisi, lakini kutokana na kwamba tumeshaambiwa mwanadamu unaweza ukawa unakufa kwa hofu au kwa kutokujitambua, ila kwa kuwa nimeshatolewa hofu kwamba barakoa toa na corona hakuna, basi nimebi nomo kwamba corona hakuna, ndipo nikachukua amri moja tu ya kutoa barakoa yangu kwamba Tanzania ni salama na pia corona hakuna.
Niache. Mimi nikashinda kula meno langu pale kwangu kuna nina kila siku ni kiona langu na dagaa na kato langu sehemu ya kutumikishia lakini ya.